Tuelekee kaunti nambari 32 ambapo afisa mkuu wa mbuga ya wanyama pori ya Nakuru na mkuu wa kitengo cha upelelezi wa jinai huko Nakuru Mashariki hii leo walifika mahakamani kuelezea aliko Brian Odhiambo ambaye anadaiwa kupigwa na kukamatwa na maafisa wa KWS katika ziwa Nakuru. Hakimu Julius Nangea aliwaamrisha maafisa hao kumwasilisha Brian mahakamani akiwa hai au la. Evans Asiba anaungana nasi moja kwa moja kutoka Nakuru, kaunti namba 32. Asiba.
Naam Babu, uliosema hii ni kaunti nambari 32, hapa tukiwa ni mahakama ya Nakuru ambapo tu kikao kile cha kujua ni wapi aliko Brian Odhiambo aliye anayesemekana kupotea siku tarehe 18, sasa ikiwa siku ya 11 kimekamilika, wakihairisha hadi tarehe 30 ambayo itakuwa siku ya Alhamisi, kuangalia pengine maswali yajibiwe kuhusiana na kutegua kitendawili hiki. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wale ambao wamekuwa katika kikao hiki ama wamehudhuria, niseme tu kwamba kikao cha leo, akiwa ni Hussein Khalid pamoja na David Kuria ambao ni wanaharakati. Njoo tu hapa ambao wamekuwa pamoja na familia. Pengine tu ukituambia kikao hiki cha leo kimeisha, mambo yamekuwa vipi?
Naam, leo hii tulifika mahakamani tukiwa na matarajio mengi kwamba tutaweza kumwona Brian akiwa ameletwa pale akiwa hai, lakini pia labda kama hayuko hai tupate mwili wake. Lakini kwanza kabisa KWS walichelewa kufika, ikabidi tuahirishe, na tulipoendelea waliweza kupeana affidavits kwamba wanajibu yale ambayo walikuwa wanafaa kuyafanyia kazi. So koti imesema kwamba tupewe siku moja tupitie yale majibu, alafu turudi mahakamani Alhamisi tujue sasa mwelekeo utakuwa upi.
Pengine huyo anayesimamia KWS aliweza kufika mwenyewe kibinafsi au ni yule wa kutuma ujumbe? Ndio tumekuwa, lakini tuambie hapa.
Naam, aliweza kufika na tunaona kwamba bado kule kutowajibika bado kupo, kwa sababu koti ilizungumza kiwazi kabisa kwamba waweze kufikisha ule mwili ama huyo mtu akiwa hai mwenyewe, lakini tunaona hilo halikufanyika, na ni matumaini yetu kwamba Alhamisi tutakapoendelea, ikiwa hakutakuwa na mwelekeo wa kufurahisha, basi tutaweza kuona koti ikitoa labda ni warrant ama ni mambo kama hayo, lakini hatutaki kuiambia koti ifanye nini na sisi, lakini matumaini yetu ni kwamba Alhamisi sasa basi wataweza kumfikisha Brian akiwa hai au maiti yake.
Naam. Acha tupate sauti pengine ya mwakilishi wa IMLU. Njoo tu hapa Kuria, ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie pengine nyinyi ka IMLU mmekuwa hapa, mmeona mambo yaliyofanyika jana, hali ikawa hivyo, wengi wakasema, si wengi lakini familia ikasema kwamba kile kilichofanyika jana kwa gwaride kujaribu kutambua pengine sura za wale ambao ni wahusika hawakurudishwa. Wewe kama mwakilishi wa IMLU vipi pengine
Kwa majina naitwa David Kuria. Kweli mimi ni mwakilishi wa IMLU hapa Nakuru, na kama vile umeuliza ni ya kwamba jana kuliweza kuwa na identification parade ambayo sikuona hata umuhimu wake, kwa sababu kwanza hawa washukiwa walikuwa wameshikwa na hata DCIO aliconfess akasema ameshika washukiwa 6. So hii identification ambayo ilirudi kufanywa jana, ambayo tulikuwa tuna cooperate na ingefanywa saa 8, lakini haikuweza. Tuliweza kuifanya kitu saa 11, saa 12, ilikuwa inaishi karibu tukielekea saa 1. Kwa hivyo mimi kwangu hiyo parade and identification parade naona ilikuwa tu for formality. Sioni kama ilikuwa na
hii leo pengine mmeridhishwa na kile ambacho kimekuwa mahakamani na pengine mnatarajia nini siku ya Alhamisi mwisho kwako?
tulikuwa tunatarajia pengine wataleta majibu Brian yuko wapi, na lakini haikupatikana. Kwa hivyo vile sasa imeahirishwa, tutangoja Alhamisi tarehe 30, lakini tunauliza ya kwamba Thursday hiyo Alhamisi tarehe 30 watakuja na majibu ambayo itaridhisha, kwa sababu mpaka wa sasa Hatujaridhika kwa sababu Brian hajapatikana na mwili yake haijapatikana, na wale ambao walisamoniwa na koti wakuje. Umesikia kumekuwa na tata kutoka asubuhi, tukairisha ili waweze kukuja, na dakika mwisho hakuna mambo ya kuridhisha wameweza kueleza koti. Lakini sasa hiyo ni mambo ya koti, tunawachia koti, tutangoja Alhamisi vile kutakuweko, lakini tunatarajia family ya Brian waweze kupata haki. Hiyo ndio tunalia, haki iweze kupatikana.
Asante. Haya, mlivyosikia wawili hao, mmoja akiwa wakili Hussein Khalid kutoka Vocal Africa na huyo mwakilishi wa IMLU kwa jina David Kuria akizungumza nasi na kutuambia hali ilivyo, lakini cha mno ni kwamba Brian siku ya 11 atasalia kutojulikana aliko, tukijua kwamba pengine ni siku ya Alhamisi ndio tutakuwa tukirejea katika mahakama hii ya Nakuru mbele ya hakimu Julius Nangea ambaye atakuwa tayari pengine kuzungumza. Tutakuwa tukisubiria kuona siku hiyo ya Alhamisi ni mambo yepi atakayokuwa akitoa mwelekeo. Na hii leo isemejulikane kwamba waliweza kujibu yale ambayo walikuwa wamewekwa mbele ya mahakama, na pia upande wa KWS wakaweza kujitetea upande wao hasa. Kwa hivyo upande wa yule wakili anayesimamia familia pamoja na IMLU ndiye ameomba siku moja ya kudadisi na kupitia ile taarifa ambayo wameleta leo katika mahakama na kujua pengine siku ya Alhamisi ni lipi atakalokuwa akijibu kuhusiana na swala nzima la kitendo hiki cha alipo Brian Odhiambo. Mie ni Evan Asiba, kazi kwako Swale, Nairobi.
Kazi kwangu.